Bwana, ukiona mtu mzima analia ujue maji amefika shingoni. Tuko na MUGABE Muuza Kahawa, ni moja ya mwamba mmoja ambaye ni shabiki na mwanachama Young Africans ambaye anafanya vizuri sana. Mwenyewe ampigilia uzo wake hapo mweupe kama unavyomwangalia mwenyewe. MUGABE Muuza Kahawa, hali gani mzee wangu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu wa rehema ametukutanisha leo hapa kijiweni cha Mzakahawa, MUGABE Mzakahawa. Kwa ni jambo la kumshukuru kwa vile tumekutana kuongea mambo ya mpira.
Bwana, Young Africans inaelekea Mapinduzi na watu wengi wanataka kuona vifaa vyao huko Mapinduzi. Umejiandaaje na kuiona Young Africans na mwapokeaje wachezaji ambao wanatajwa sana kuwa ni tetesi na wengine kufikia Young Africans?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote wako vizuri, hamna shida, au sio wana, tunaingia Mapinduzi. Kwa hiyo tunatetea kombe letu, hamna shida, tuko pamoja na ushindi ni wetu, tutakuja na lile kombe.
Kitu gani ambacho kinakupa nguvu ya kusema kwamba mtakuja na lile kombe?
Kitu cha kwanza wachezaji wako vizuri, hata kwenye ligi tukija klabu bingwa wachezaji wanafanya vizuri, tunawapa umoja, tunawapa ushirikiano, pale penye mapungufu tunaparekebisha. Kwa hiyo ndio maana kinanipa nguvu kawa tuko pamoja na kiongozi wetu injinia anatusikiliza. Kwa hiyo hamna shida, tunakuja na kombe letu.
Bwana, tetesi zenu zikiwa nyingi sana huku baadhi ya nyota wengi sana barani Afrika mkihusishwa nao. Pengine lengo la Young Africans ni nini kwenye ligi ya NBC hadi kimataifa?
Tusiongee sana NBC, hasa tunaongelea kimataifa. Kimataifa kidogo ndo kidogo tuna myumbo. Sisi watu ambao tunajua sports, sio watu tunaongelea eti fulani kaongea nini, hapana. Tunamwomba injinia sasa. Tulikuwa Afcon, kesho dirisha linafunguliwa, lilikuwa nimesimama kidogo, anaona upungufu ambao tulikuwa nao. Wasije wapambe wanakuja wanaongelea eti Yanga iko vizuri, hapana. Katika viungo beki tuko vizuri, lakini katika pasi za kumalizia bado hatuko imara kivile. Kwa hiyo tunaomba katika usajili unaokuja, tunaomba kwenye magazeti, kwenye YouTube, kwenye TV, kwenye vitonga, tunaona kama wachezaji wanakuja, wanaweka kwenye mapicha, lakini baadaye hatuwaoni. Tumemwona Migisha, tumemwona udogo wa Okello. Sasa baadaye tusipomuona unakuta na tugawanyisha, au sio bana? Kama anavyowaona, tunaomba wachezaji waje kumsaidia Dube, lakini tunaelewa kama usajili uliopita, usajili mkuu kwa aliteleza, au sio bana? Na mtu mkubwa aliteleza, lakini kuteleza sio kuanguka. Tunaomba sasa hivi afanye vizuri ili tukapambane klabu bingwa.
Umesema sehemu ya ushambuliaji ndio sehemu ambayo mnadili nayo Young Africans. Tumeona kama unavyosema, umeona magazetini Allan Okello. Pengine akija Allan Okello ataongeza kitu gani kwa Young Africans?
Ni kweli akija Okello huku Bakome upo Okello, tumemuona katika huku Falcon alivyofanya, tumeona katika klabu yake alivyofanya. Kwa yule mtoto yuko vizuri, kwa hiyo kisaidizana na kina Abuye kina Zengeli, kwa hiyo tutaona matumaini yako vizuri, ila tu tunaomba tusije tunamuona kwenye magazeti, tunamuona kwenye YouTube, baadaye tusimpuone. Kwa kweli anatuvuja nguvu. Alafu kitu kimoja nataka kuongea, unisikize kimakini. Nisikize kimakini, hata viongozi wanisikize kidogo. Kuna jambo moja linatokea kawa viongozi sasa hivi kumekuwa na ubaguzi kidogo, na watu wanakuja kuniambia kuwa bana, Yanga Africans kuna mgogoro. Yanga Africans hakuna mgogoro, lakini sijui hawa, sijui mafresa, sijui wakina nani wanaitwa, wanataka kutuharibia mechi. Kipindi cha nyuma uongozi wa yeye alipoanza, uongozi wa Manji na watu walioendelea, usio bana, matawi ndio yalikuwa yanahusika katika hichi mechi nzito, lakini sasa hivi kuna vijana wameibuka wanaona kama yeye ndio Yanga, wanavimba nini. Tunaomba hilo lifutwe kabisa. Mechi kama hii ni ngumu, anafuata viongozi kwenye matawi bana, kuna jambo fulani linalotakiwa, au sio bana? Kila tawi analiongelea bana, kuna tawi fulani lina nguvu, ndio tunataka tufanyeje ili tupate ubingwa, au sio bana? Sasa hivi mambo yamegeuka. Sasa hivi hata matawi hawatembelei. Huyu Ally Kamwe matawi hatembelei, huyu injinia kwenye matawi naomba kidogo, utamsikiza ameenda tawi la Tabata, ameenda tawi la Msimbazi, ambao ndio hawa jamaa machawa wake, au sio bana? Sasa hivi tunaomba atembelee matawi, wampe ushirikiano, wampe uhakika, ndio timu inasonga mbele. Ndio hivyo tunaendelea, lakini aache muyumba kwa wagawanya watu.
Pengine MUGABE, unahisi kabisa hawa ma influencer ni miongoni mwa watu ambao wanachangia maendeleo ya Yanga kushuka?
Hebu nikizungumza na mimi naonekana kama mbaya, na wengine ndugu zangu na wengine wanaifanya mwamba, lakini ukiangalia hao wanaoongea sijamuona fresh yoyote anaongelea mapungufu ya Yanga, hata siku hii anaipamba Yanga. Sasa usipoongelea mapungufu ya Yanga utaijengaje timu, au sio bana? Angalia mapungufu ya timu yako vipi, au sio bana? Ndo yule kiongozi au kocha ajue La kufanya. Sasa unapoona Yanga anafanya vizuri, amefemba, uangalie, fuata mchezo, mapungufu yako wapi? Sisi tunaongelea mapungufu katika safu ya ushambuliaji wa Yanga ni madogo sana, au sio bana? Kwa sababu waliosajiliwa wanakaa benchi, wale waliowakuta ndio wametufikisha mpaka hapa, au sio bana? Ukiangalia mtu mmoja anaitwa Nzize sasa hivi ni majeruhi, au sio bana? Ukiangalia mbadala wake waliokuja wote hakuna mbadala wake. Ndiyo kijana ameenda Ulaya, huyu nani huyu nani huyu nani huyu nani alienda Uarabuni, huyu nani Aziz Ki. Hebu niambie ubadala wake, wote waliowaleta wamefeli, au sio bana? Lakini ni kawaida ya mpira, unaweza mtu anachezea Senegal, mtu anachezea klabu ya Inter Milan, mtu anachezea wapi, lakini akija klabu nyingine basi anakwama kulingana na mfumo. Lakini kwa vile amefeli, au sio bana, atutafutie watu, au sio bana, mbadala wapo. Sisi tunataka kucheza nusu au fainali ya klabu bingwa. Kwa hiyo tunaomba angalie hawa watu wanaotajia, tukiwaona kwenye msimu wako vizuri na klabu wanaozichezea wako vizuri, tusiishie kuwaona kwenye YouTube au kwenye magazeti. Kama kweli amezaminia Mugisha anakuja, mimi nakwambia Yanga sasa hivi fainali anacheza klabu bingwa.
Lakini MUGABE, kuna tetesi za usajili hadi mwanzo kabisa wa sajili zenu za kina Ikua kina nani, mlizungumza hivyo hivyo kama tutakuwa tunapata wachezaji wazuri na tutafika sehemu nzuri. Leo wachezaji wamefeli. Mugisha akija unadhani ataweza kupiku baadhi ya wapinzani wa Young Africans?
Hebu niambie kwa wakua hao wakina Boyeli CV zao zilionyesha wapi? Wa kwanza kuwapinga ni mimi, au sio bana? Lakini hawa watu wanaokuambia sijui unaowasema hawa ambao machao wameibuka sasa hivi ndio walikuwa wanawasifia, jamani, mwaka huu ni hatari, Yanga mtu anakula goli 6, sasa hivi hata kupangwa wapangwi. Lakini tukisema hivi jamani, muangalie kuliko kusajili watu 7, au sio bana, ambao wanamfaa kwenye timu, sajili watu wawili kwa gharama zozote ambayo wako wanainumasisha wana timu, au sio bana? Kwa hiyo tunaomba injinia tulie, au sio bana? Usajili ni wa injinia na kocha. Kocha ameangalia klabu bingwa, kocha ameangalia AFCON, basi anaona vijana wako wapi. Kwa mfano huyu Mganda unaomsema, kwa kweli nimemfuatilia mchezo yote huko vizuri. Huyu Mugisha anayemfuatilia yuko vizuri. Hata akifeli, au sio bana, hatuwezi kulaumu. Sasa kuna Boyeli, kila kute kina nani wameonyesha CV gani? Tumeona wapi? Tumesikia wanaleta, tunaimbishwa kama uko vizuri. Hapo Fresh unayosema ndio wanawasifia. Ulishasikia Mgabo kijiweni hapa station anamsifia hata mmoja? Niambie. Au sio bana? Kwanza wakati wafikirie, sisi wadogo tunapoongea, kuna jambo niliongea Simba nani Yanga inaenda kucheza kule kipindi anacheza na Farbat, nikasema jamani, hawa wote mliowaleta hawatupi chochote kile, ila huyu mzao wa Dube ndio anatuletea mafanikio, tunaingia katika hatua fulani na ndo atatuleta matumaini watu. Sasa nikasema huyu Dube aanze mwanzo mpaka mwisho, mtaona mafanikio imekuwa vipi. Sie ndo katufikisha katika kidogo matumaini, ingawa hatujafika. Sawa, tunakuja katika Taifa Star. Nimesema jamani, hawa watu tunaokutana nao Tunisia, au sio bana, wana wachezaji 11 na sisi tuna wachezaji 11. Acheni kutuvunja nguvu. Walio wengi walikuwa sema hatuwezi, tulishafeli nini. Nikasema jamani, wachezaji wape motisha, wape ushirikiano, tuwe pamoja, mtaangalia takalo tokea, au sio bana? Ni lazima tunavuka robo finali, au sio bana, au 16 bora. Sasa yamko wapi? Lakini ninapoongea hapo yanaishia hapo hapo, hawanifuatilii. Kwa nini nasema hivyo na kitu gani? Kuna vitu vingine naweza kuelimisha jamii au naweza kuelimisha klabu au Taifa Star, baadhi mambo yanakuwa mazuri. Sasa hawa watu machawa hawa wanavimba vimba, sasa hivi ni hatari, Simba ya moto iko wapi? Sasa hivi Yanga ni hatari, mshambuliaji aliyekuja wa moto hamna, wanavimba vimba. Naomba sasa hivi engineer kama anisikiliza, aache mambo ya sasa hivi ya kisasa, afuate matawi, afuate wazee, afuate na wanachama wanaolipia kadi, wanaojua wachezaji wako vipi, washauriane ili mambo yao mazuri, wasije kutuharibia mambo mengine, ili Yanga ifanye vizuri na tupate mafanikio mema.
Shukrani sana.
Nashukuru sana, tuwe pamoja, asante sana.